Mpendwa msikilizaji katika Bwana, ninayo furaha kubwa sana na ninakusalimu kupitia jina la Yesu aliye hai. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Elia. Ninaomba tujifunze maneno ya Mungu kwa ufupi siku ya leo, Jumapili ya leo na tarehe 23 ya leo. Ni siku njema ambayo Mungu ametukirimia na kutupa. Tunahitaji tujifunze kwa habari za somo linalosema toba ya kweli inayoleta upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Tunapozungumza toba ya kweli, tunamaanisha kwamba ni ile hali ya mtu kutubu, ni ile hali ya mtu kukiri uovu wake aliyoufanya na kumwambia Mungu amsamehe ili aweze tena kupata nafasi ya kuendelea kudumu na kutembea na Mungu. Tunapojifunza kwa habari za toba ya kweli, yeye Mungu amesema ya kwamba turudi mbele zake kwa mioyo yetu yote na tuilalue mioyo yetu na twende tukaeleze uovu wetu, na yeye Mungu atatusamehe. Ndugu mpendwa msikilizaji, usiangalie uovu wako, usiangalie ni mangapi umeyafanya, usiangalie ni dhambi aina gani umeitenda, lakini ninalo neno moja ninahitaji kuambia siku ya leo. Ninahitaji tuangalie katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 na mstari wa 12. Maandiko matakatifu yanasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Lalueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira. Ndugu mpendwa msikilizaji, nahitaji kuambia kwamba unaweza ukarudi mbele za Mungu na ukafanya toba ya kweli na Mungu wa mbinguni akakusamehe. Usiangalie uovu wa matendo yako, usiangalie ni dhambi aina gani umetenda, usiangalie ni uovu aina gani, ila tu ukifanya toba ya kweli ukachukua hatua ya kurudi mbele za Mungu. Amesema pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 3, anasema kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa 19, tubuni basi mrejee, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Kristo. Tunapofanya toba ya kweli, tunapotubu mbele za Mungu, kuna nyakati za kuburudishwa, za kukaa kwa furaha, na tunapoishi katika mwenendo wa maisha matakatifu tunaweza tukamwona Mungu. Ndugu msikilizaji, ninaomba sasa tuingie kwenye maombi fupi, tumuombe Mungu. Baba, katika jina lako Yesu, Mungu mwenye uwezo na nguvu, ninaomba rehema zako kwa ajili ya watu wako Yesu. Ninaomba mrehemu mama yule, mrehemu kaka yule, mrehemu dada yule. Yesu, achilia rehema zako Yesu, rehemu taifa letu Yesu, rehemu viongozi wa taifa letu. Yako maovu tuliyoyafanya hata tukaweza kuenda mbali na wewe, hata tukaweza kutembea kinyume na wewe Baba, tunaomba neema na rehema zako. Tunaomba haya nikiamini ya kwamba Yesu, amen.